Na tumehamia hapa rasmi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa ubora na mradi huu unakamilika kwa ufanisi bila kupoteza hata senti moja ya wananchi wa Tanzania. Niwahakikishie mkandarasi pamoja na mshauri elekezi pamoja na uongozi wa chuo kwamba sisi kwa yale mambo ambayo tunapaswa kuyawezesha kama mkoa, wilaya pamoja na halmashauri ya wilaya tutayawezesha kwa haraka kabisa ili kuhakikisha kwamba hakuna ucheleweshaji wowote unaotokea katika utekelezaji wa mradi huu. Nilikuwa nateta kidogo na profesa hapo, Profesa Chibunda, kwamba mradi huu unaanza lini. Tusije tukawa tumeshuhudia utiaji saini hapa alafu tena tuna muda mrefu wa kusubiri kuona jambo likianza kutokea. Amenihakikishia kwamba kila kitu kiko kwenye utaratibu unaostahili, na mara baada ya hapa basi wakileta tu barua ya kuomba advance payment, kama mkataba huo unaruhusu, watapewa advance payment. Tunaona namna ambavyo tunapata maendeleo makubwa katika eneo hili la Kibaoni, eneo hili la halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Mwenyekiti wa halmashauri uko hapa, waheshimiwa madiwani wapo, mwakilishi wa mkurugenzi, lakini mkuu wa wilaya upo hapa. Hatuwezi kuendelea kuwa na kijiji na kitongoji katika eneo ambalo ni kubwa kiasi hiki, lina chuo kikuu kama hiki. Anzeni mchakato, na sisi mkoa tunasubiri mtuletee haraka iwezekanavyo. Anzeni mchakato wa kubadilisha hapa kuwa mji mdogo. Nadhani kwa mujibu wa sheria tunapaswa kuanza na mji mdogo. Sina uhakika sana, wataalamu mpo, kafungueni vitabu vyenu vya utaratibu mbalimbali wa uanzishaji wa maeneo, lakini hapa sasa pawe ni mji, sio tena paendelee kusomeka kitongoji na kijiji na mambo makubwa haya ambayo yanaendelea kuwepo hapa, tusiendelee kuwa namna hiyo. Uwezo wa kufanya hivyo tunao, nia tunayo, na sheria zinaturuhusu. Tutaomba hata kwa kupewa kabla hatujatimiza vigezo fulani, kama tutakwama kwa sababu ya uwekezaji huu mkubwa unaofanyika hapa katika kampasi ya Mizengo Pinda. Kwa hiyo niwatake kwa haraka sana, anzisheni mchakato wa kupabadilisha hapa pawe mji au mji mdogo kadri ambavyo sheria zitaruhusu, na katika hilo kuanza kuhakikisha upimaji wa viwanja, upimaji wa maeneo kuzunguka eneo hili la chuo, lakini na maeneo mengine, kwa sababu tunataka uwekezaji mkubwa uendelee sambamba na maboresho haya makubwa yanayoendelea hapa katika chuo chetu hiki cha SUA kampasi ya Mizengo Pinda.
Sisi wanasua tunajivunia sana kuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huu ambao utachangia katika kuimarisha uwezo wa chuo chetu katika kutoa elimu ya kisasa na inayoendana na mahitaji ya soko ya ajira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi huu chuo chetu kimetengewa dola za Kimarekani milioni 32 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 73.6. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 52.2 ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi katika campus za Morogoro na shilingi bilioni 18.4 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi katika campus hii ya Mizengo Pinda. Mradi huu unatekelezwa kwenye malengo makuu 7 ya kipaumbele ambayo mojawapo ni la uboreshaji wa miundombinu kwa kupitia ujenzi wa majengo mapya, ukarabati, lakini na ununuzi wa vifaa kwa ajili ya kujifunzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia huu mradi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kitajenga jumla ya majengo 9 ambapo majengo mengine mawili ni haya yanayokuja kujengwa katika kampasi yetu ya Mizengo Pinda. Majengo mengine mawili yatajengwa katika kampasi ya Solomon Mahlangu na majengo matano yanajengwa katika kampasi ya Edward Moringe ambayo ni kampasi kuu ya chuo chetu. Katika hafla ya leo tutasaini mkataba na wakandarasi wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya kampasi ya Mizengo Pinda. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi umekuja kuongeza nguvu kwenye juhudi za management ya chuo za kuboresha miundombinu ya kampasi hii. Kupitia huu mradi, chuo kitajenga miundombinu yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 17.5 kwa mkataba utakao saini hapa leo na mkandarasi ambaye ni kampani ya Tili Construction. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 16.8 ni gharama za ujenzi na shilingi milioni 593 ni gharama za mshauri mwelekezi ambaye ni kampuni ya MS Crystal Consultants. Tutasaini mikataba na mkandarasi kwa ajili ya kujenga jengo la taaluma lenye eneo la mita za mraba 5840 na uwezo wa kuchukua wanafunzi 2000 kwa wakati mmoja. Aidha, tutasaini mkataba Kwa ajili ya ujenzi wa hosteli yenye ukubwa wa mita za mraba 5132 na yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600. Aidha, kutakuwepo na ujenzi wa mfumo wa maji taka.